Endelea kunuka hapo, naona niharibia tu chakula changu.
Habari yako?
Salama. Sasa samani, sasa samani, samani, samani.
Mimi una shida?
Vipi lakini?
Safi, kwema.
Kwema. Samani.
Naona umeniita tu hapo.
Kuna siku nilikuona dukani, kuna mkaka fulani hivi nilikuona naye kule dukani na ukanisalimia. Nilikuwa na mkaka fulani hivi yule ndugu yenu ambao sijui anaumwa.
Ah, nimekumbuka.
Samani.
Ndio yetu tulikutana tukasalimiana.
Eh, samani.
Nakumbuka.
Nimepita pale kwenu, nimetoka katika mihangaiko yangu nikasema Makele ni rafiki yangu sana.
Eh.
Nimesema anayeumwa.
Ah, yule dogo anayeumwa.
Na kipindi cha nyuma alikuwa ni rafiki yangu sana kabisa. Ila nimepita pale nyumbani nimesema ngoja nilikuwa na vitumbua nimemnunulia rafiki yangu, nikasema ngoja nimpelekee.
Ah. Eh. Ndio.
Kufika pale ni nikawa tu namshangaa mazingira yale aliyokuwa amekaa ni yani alikuwa amekaa mazingira ambayo sio mazuri. Yaani sio mazuri pale nyumbani.
Ndio. Hapa nyumbani. Eh.
Lakini ghafla tu akatoka, sijui ni mdogo wake, sijui ni kaka yake, amenikuta pale, aliponikuta pale yani akawa ni mdogo wenu eh?
Eh, mdogo wetu yule mdogo. Eh, mdogo wetu.
Akaanza kunitukana, namuuliza vizuri, ananijibu maneno ya shombo, yani sikuelewa ananitukana na isitoshe mpaka amenifukuza.
Eh. Kwema bro. Ukamuuliza kuhusu nini?
Nilimuulizaje, kwani mdogo wenu na kaka yako amekuaje? Akaniambia hizi shida za hapa nyumbani hazifanyeje, hazikuhusu.
Eh.
Amenitukana sana maneno mengi sana akaniambia.
Unajua bwana yule ana roho mbaya sana.
Ikabidi
Yaani yule tukiamua tuwafanyie tuchukue watu wenye roho mbaya, tunamchukua Idi Amin. Yaani Idi Amin pamoja na wale wakina Arnold Schwarzenegger mamovie yao yale ya kutisha tisha. Tunamchukua na huyu bwana tunamuweka pale. Huyu bwana ana roho mbaya. Anamnyanyasa yani ampendi yani. Usije ukaona amekuja.
mara ananiambia wewe unakaa hapa yani usikie hapa harufu mtu ananukanuka hapa unakaa yani isitoshe nimempa na vitumbua afu baadaye nimeondoka kidogo, nimeondoka tu hatua mbili nikachungulia.
Da.
Anachomfanyia kule kwa kweli sio kweli. Hata kama ni mgonjwa haifai kumnyanyapaa kiasi kile anachomfanyia.
Eh.
Yaani huwezi amini vitumbua nilivyompelekea. Yaani amekula tu yeye mwenyewe, mara anaanza kumnyanyasa, mara anampiga piga. Yaani sijapenda kwa kweli.
Ah, yule jamaa mvumilie tu samahani, yani niombe samahani kwa ajili yake.
Ila sijapenda kwa kweli.
Samahani.
Yaani pale nimeenda tu kwa moyo mmoja kusalimia. Yaani kama tu kwenda kumjulia hali rafiki yangu.
Ah. Da.
Rafiki ni kusaidiana katika shida na raha. Sio kwamba kile kipindi cha raha tu tusaidiane kipindi cha raha, kwenye shida hamna.
Kweli nasikitika.
Kufika pale unakuta maneno kama vile ananitimua kama mbwa.
Da.
Au mimi ndo nimekosea kwenda pale?
Hamna ulichokosea. Sema yule tu basi roho yake ile ya ana kiroho fulani hivi cha korosho basi yani. Sema mi nitaongea naye.
Ah, sawa basi. Ah, tutawasiliana.
E, karibu karibu nyumbani.
Ah, asante, ngoja niende nyumbani.
E, jitahidi kula unenepe nenepe hivi. Pungue pungue tu nene.
Ah,
E, kweli.
sawa.
Wewe Beni. Wewe Beni. Wewe Beni wewe. Unataka Beni Beni. Udogo yuko wapi?
Wale bwana tunaona kwenye buri hapo.
Wa vipi mjomba anakuita uitiki? Unafanyaje? Kidogo hapo una roho mbaya. Alafu unakuja huku unanyanyua chuma, yaani unanyanyua chuma, sikiliza.
Sikiliza, wewe.
Unanyanyua chuma ili umnyanyasa yule dogo. Dogo amependa kuwa vile yule.
Hapo kweli.
Ah, amependa kuwa vile sio ama kweli.
Mwenyewe. Ndio maana mimi nijiuliza kwa sababu gani hivi hii familia kweli nimezaliwa nao hii familia.
Sio umezaliwa nao mjomba.
Hii familia gani?
Ah, wewe mama yani
Sasa yule ni binadamu, yule ni binadamu.
dogo.
Anajiozea ananuka yule pale.
Dogo.
Yule sikunguru tu yule.
Dogo na dogo yule mdogo wako dogo.
Ah wewe nikosea mimi sina mdogo kama wewe, ndio mdogo gani huyu? Huyu nimezaliwa nao huyu.
Dogo hao sio maisha. Dogo alikuwa hivi dogo. Alikuwa hivi dogo, tulikuwa naye tunaishi naye fresh dogo, mbona unamfanyia dogo hivi?
Wewe. Ah wewe nisikilize.
Ah dogo, ah, yule dada amekuja hapa kumuona.
Nisikilize.
Kamletea vitumbua huyu dogo.
Kilele chake yule dada, kilele chake.
Wewe vitumbua vitu sio kielele chake.
Tanguliza tumbo la kujenga vitumbua hivi hapa.
Sio kila mtu analilo kama la kwako na ana sura kama kisigino cha mwizi.
Nikausisha. Ah basi unifungie.
Sio nikufungie. Huyu dogo kaitoa vitumbua umekula. Wewe haya kwani umekula? Si alitoa yule.
Yule alijali.
Wewe unaumwa.
Alijali vitumbua.
Amekula, tumuulize amekula yule.
Wewe jana vitumbua.
Amekula vitumbua sababu amekula.
Wewe jana vitumbua.
Usimuulize hivyo dogo.
Wewe hebu niachie kwanza niache.
Hata muulize kisababu. Muulize kisababu dogo.
Sikiliza, sikiliza.
Pigane kelele.
Sio tusipigane kelele, wewe unakuwa unazingua, unakuwa unazingua wewe.
Sisi sasa piga kelele tabia zako. Walaumu wazazi wake.
Wewe dogo si una lilo gani wewe dogo?
Walaumu wazazi wake.
Wewe dogo bora hata usingezaliwa na sisi wewe.
Wazazi wake si ndio mloga.
Mbona wana lilo kama hili wewe?
Haya. Kwa nini sasa, kwa nini kama sisi mimi hapa na roho mbaya nimelisi kwa mama, maana mama ndio mloga huyo hapa, ndio mloga.
Ama amekula vitu, una uhakika umempa vitumbua alioletewa huko?
Eh, unaona? Nimempa huyo ajala huyo.
Tumuulize amekula huko.
Sasa tunaona tayari shajinyea.
Dogo umekula vitumbua? Unaona ajala dogo umekula wewe.
Oh, unashangilia.
Usimwambie dogo hivyo bana.
Mwambie aongee vizuri.
Dogo hayo sio maisha dogo. Huyu mdogo wetu afu tumetoka naye mbali dogo.
Muulize. Muulize, muulize, muulize.
Hapo umezaliwa naye wewe tumbo moja, haiwezekani wewe unamnyanyasa hivyo.
Muulize.
Nimuulize sikasema ajala, muulize mara ngapi dogo?
Wewe hujala vitumbua. Wewe hujala vitumbua si nimekupa.
Ajala dogo, ndio maana wewe dogo, ndio maana hata urefuko una liloli baya wewe.
Sasa huyu ndio nini anashangilia?
Huu nini anashangilia nini? Si anasema ajala, anaweza kuongea huyu.
Ha?
Hapo dogo hapo sio maisha dogo.
Sikiliza. Mimi kila siku natafuta, mimi kila siku natafuta humu ndani.
Hapo hivyo siku utajuta. Sio kila siku unatafuta, sikia dogo.
Kamtafuta baba yako na mama yako ndio muelezee shida zake ndio leo mloga. Sasa unapiga piga makelele, mimi sitaki mzigo hapo ndani kulala na harufu.
Hata sikia usiona mnyanyasa dogo, mimi nishakwambia.
Alafu sasa kwanza leo sasa nisikilize, nisikilize.
Mimi nishakwambia sio kuanzia leo hapo mkaushie dogo, hamna kumgusa huyu dogo.
Ah, nisikilize, nisikilize. Kwanza leo sitaki kuona nalala ndani humu.
Eti utakuona na ndani, ondoka wewe kama unataka kuona na ndani ondoka.
Lala. Ah, sikiliza.
Alikuwa anasema vipi? Ngoja sasa nikamchukulie mdogo msosi.
Unaona?
Dogo ngoja nikamchukulie dogo msosi.
Na ndio maana akaamua kuliloga ile toto lichizi hilo.
Wewe utembea utajua.
Hilo sasa nilikataa shule hilo.
Wewe utajua wewe na lilo lako.
Baridi.
Vaa sweta usije ukapata Ebola. Vipi dogo? Eh? Nikakuchukulia msosi. Au unaenda mwenyewe nikupe ufanye mazoezi? Au ngoja basi tulia nikakuchukulie. Akwambia chochote wewe uje uniambie sawa? Nakuja sasa hivi. Hapo. Wewe dogo wewe endeleaga wewe.
Baridi.
Vaa sweta.
Ndio anampiga piga makelele tu hapa. Sasa ilipigwa na radi hili. Limeparalyze upande. Wewe. Msojo uchungu taarifa kutoa taarifa za kikuda kuda. Nisikilize wewe. Wewe toa mataifa yako kuda kuda kulia. Wewe. Yeye kubutue. Wewe sasa nikubebe nikupeleke sehemu nyingine. Wewe hangaika kama vile unataka kunanili. Wewe. Siingie ndani. Uuze. Kalio yako.